Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Nikachukua mkate nikatengeneza nini, nikawa nakunywa na soda, nikanywa fresh tu pale.
Mm.
Sasa nilipokula pale sasa nikasema sasa ngoja nitengeneze kokteli zangu za kesho kwenda kazini, yaani sije nikaenda kazini bila unga, sitokaa kwa raha, utakuja kuwa shida.
Mm. Mm. Bila unga.
Waweza ukawaza hata ukimbie.
Mm.
Mi iko wakati nishakimbia dukani, nishakimbia dukani nikaenda kuvuta.
Pale.
Katengeneza kokteli zangu pale, nilitengeneza kokteli kama 10. 5 nikazihifadhi, 5 nikawa navuta ule usiku ndani. Nimevuta mpaka saa 7 hivi nikalala.
Mm.
Sasa fikiria TV iko pale ndani lakini siangalii.
Huna muda nao.
Sina muda yani. Kavuta ile nikalala pale ndani. Ya kushtuka asubuhi, Mr.
Mm.
Lee ananigongea, Abdul. Ambia salamu alaykum, alaykum salam. Let's go to work, Abdul. Kaingia, nikavaa viatu, nikaingia chooni, nikanawa kuangalia hivi ninazo stoku zangu na kuna nyingine mbili nimeziacha pale chini. Zile nilizoziacha nikazitia chini ya carpet kama hivi, nikazifunika na carpet. Nikatoka nikafunga nikaenda zangu. Kutoka nje Mr. Lee kishaitoa gari mpaka barabarani tayari yani. Ananisubiri mimi yani.
Yeye uko nje ya geti yani.
Yani uko nje ya geti na kishaondoka kwenye nyumba, ni uko barabarani yani.
Mm.
Nikafunga geti, nikaliteremsha, nikaingia ndani ya gari, haya twende zetu. Twende zetu. Mr. Lee ananiambiaje, Abdul, I want to ask you something.
Mm.
When you have job and when you don't have a job.
Mm. Endelea, endelea, mimi naangalia huko.
Anambia nitakuuliza kama unapokuwa na kazi na unapokuwa huna kazi, wakati gani ni mzuri kwako?
Ah. Ah. Endelea.
Mimi nikamwambia Mr. Lee, wakati mzuri ni ule ambapo nina kazi.
Ah.
Wakati mzuri ni ule wakati una kazi. Kwa nini? Nikamwambia ninapokuwa na kazi naweza nikaendesha maisha yangu ya kila siku, kwa sababu kuna vitu vingi vinanihitaji mimi niwe na kazi ili niweze kuvipata. Bila kazi na maana vitu vingi mimi vitanishinda kuvipata. Akanambia okay Abdul, you right, you are right. Nikamwambia okay Mr. Lee. Nakwenda zetu. Kaenda mpaka dukani. Kafungua duka, kaingia ndani dukani. Na wafanyakazi wengine wakaingia ingia ndani mule. Nikaenda zangu store,
Aha.
nikaweka vizuri store kule kwa kusafi.
Ah.
Kaja kwenye shelf huku nikaangalia vitu ambavyo hamna. Nikaenda store nikachukua vitu nikawa najazia mle kwenye shelf. Nikajazia vitu vyote mle nikatulia. Sasa imefika saa 4:30.
Eh.
Sefu yule jamaa jirani yule.
Ah.
Huyo unaambiwa katoka ndani kwao huko, kaja kaingia mle dukani mle.
Mm.
Kama vile kama ana pepo. Yaani kwanza watu wote walimshangaa alipoingia mle dukani.
Alipoingia ndani.
Ndani ya duka.
Ah.
Yaani kaja kwa spidi huyo mjomba Sefu kaingia mle dukani.
Ah.
Alipoingia mle dukani anaangaza sasa, anaangalia.
Anaangalia huku na huku.
Huyo Abdul yuko wapi? Sasa mimi kumbe niko store.
Ah.
Nakwenda kuchukua box la glasi.
Ah.
Nakuja pale dukani ndo namkuta yeye sasa anaangaza, anaangalia. Mara kaniona mimi.
Ah.
Hi, Abdul my brother. I was looking for you, man. Namuuliza, you was looking for me? Ambia, yes man. I want to talk to you, man.
Ah.
Anaambia mimi nilikuwa nakuangalia we.
Wewe tu yani.
Sasa mimi niko store kule, kumbe yeye alipokuja huko kaja kaingia mle ndani kwa pupa mle ndani dukani mle. Akawa anaangaza sasa, ananiangalia mimi, watu wanamwangalia watu wote wale. Sasa mimi natoka store ndo namuona naye ananiona, ananiambia Abdul. Naambia salamu alaykum. Salam. I was looking for you, Abdul. Kaambia I was looking for me. I want to talk to you, my bro. Nikamwambia come if you want to talk to me. Huyo akaingia ndani, kaja mpaka kule niliko kule.
Store.
Mimi nishatoka store sasa, nimesimama kwenye nyuma ya duka kule, mbele kuko kule, kaja mpaka karibu yangu.
Ah, uko upande wa kwenye. Ah.
Ananiambia Abdul, I'm very sick, my brother.
I'm very sick.
I'm very sick, sick, sick. Naambia what the kind of sickness you have? Naambia Abdul, why you ask me what kind of sickness I have? I'm a rosto, my bro, man. Yesterday, day before, I used to smoke. Yesterday, I'm never smoke nothing. Even this today morning, I'm never smoking, Abdul. Nikamwambia, so what I'm going to do for you, man? Nikamwambia, I don't know, Abdul. What you can do for me, man? Nikamwambia, so you know what? Do something to be wise, man. Go at home. I'm going to come in there home. You're going to come, Abdul? Yeah. But you already told me I'm missing come that area. Nikamwambia, Abdul, you can come, my bro. You can come. If any problem coming, it's better me to die than you. Eti naweza nikenda kule kwao na chochote kitakachotokea ni bora afe yeye kuliko mi.
Ufe wewe yani.
Nikamwambia okay, you can sit at home, I'm going to come. Abdul, wallahi you going to come? Nikamwambia wallahi I'm coming. Huyo akatoka speed nje, huyo anakwenda zake. Mr. Lee ananiangalia mimi nimeongea nini na yule jamaa.
Jamaa.
Wote waliojomba mle dukani wale mademu nani wote wananiangalia mimi. Sasa mimi pale ikabidi niwe nacheka yani. Kacheka sana, lakini Babu Sefu vile nilivyomuona tunaona tayari ujamaa akishakuwa arosto ishampiga.
Crazy yani. Mm.
Yani vile nikimwangalia tu ule uso umepauka, anajua hii arosto.
Mm. Arosto.
Na arosto ukishaingiwa na tabia za unga Babu Sefu, madawa mengine yoyote ndani ya mwili wako hayakai.
Mm.
Yule kavuta batani katia kwenye bottle corp ile, kaweka ganja
Akavuta.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Bora, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
kavuta, akajua labda ataondoa yale maumivu ya nini, ya arosto ya unga.
Arosto. Mm.
Basi yale yanaondoka kidogo tu, lakini yakirudi yanarudi na nguvu kama wazimu.
Mm. Mara mbili yake yani.
Kachukua bia pia yule akanywa pombe kali. Yaani zile pombe kali ilivyoisha ile ndo yamerudi ile kinoma noma ambako unasikia vidole vinawasha.
Heavy yenyewe.
Ndo pale akapata uchizi ule wa kuja ile. Yaani yule usiku yule akulala alikuwa anakunywa.
Mm.
Sasa vile alivyolala dakika 10 tu kuamka, pombe hana, ana maumivu ya arosto. Ndo ile mbio alizokuja nazo pale dukani. Na nakwambia alipokuja, kama ingekuwa siko pale, watu kama wangemuuliza swali lolote angewatukana ile mbaya. Ndo ilivyo arosto yani.
Okay.
Ikija arosto ile yenyewe, arosto yenyewe Babu Sefu unakuwa
Umechanganyikiwa.
kama kichaa fulani, kwa sababu yani ukimwangalia Babu Sefu katulia, hana kitu kinachomuuma. Ukimwangalia yule mwingine katulia, lakini wewe hapa huwezi kutulia.
Moja ikai mbili ikai.
Ukikaa hapa yani umeegemea hivyo, sikia mgongo wa uma, sikia miguu ya uma, shingo hizi za uma, shoda zote zinauma.
Jointi zote yani.
Yaani ukimwangalia mtu hivi kakaa katulia, kaeka miguu nne kama hivyo, unaona yule jamaa yule ana enjoy kweli.
Ona kama anako enjoy hivi yani.
Yaani unaona kama wewe anani enjoy mimi si.
Mm.
Da, mimi nikarudi zangu dukani nini store kule, nikabeba vitu nikawa napanga. Kumbe kubeba vitu vyote pale napanga, Mr. Lee ananiangalia mimi tu.
Beba vitu vyote mle mpaka kumejaa mle, mpaka nauliza wale mademu, looking there if there is any gap, told me I'm going to take your stuff to give you, you can pack it.
Kwa naambiwa angalia ambayo sehemu ambako kuko wazi.
Ziko wazi zile, mimi nitachukua, nitakupa, mtakuja kujazia.
Mtajazia.
Sio anaambia Abdul, no place is there is a gap there. Nikamwambia okay. Nikarudi nikakaa kama pale kwenye kona pale, nikawa nimekaa nimetulia. Nifikiria yule mjomba yule. Naona da Arosto sio kitu cha masiara Babu Sefu.
Jamaa jamani anashindwa kutumia akili, anakuja mpaka ofisini bwana. Anataka kuharibia kazi.
Na ile yote mimi namsamehe kwa sababu najua huyu Arosto, hii inamsumbua ni na kishajua kwamba mimi hapa ni mte.
Arosto. Arosto. Ni mteja.
Ushaona Babu Sefu?
Eh. Jua vile unaendelea eh?
Da. Kasema hiyo ilikuwa siku ya Jumanne hiyo, nikasema da, huyu jamaa huyu mbona nitafutia matatizo.
Eh. Eh.
Basi pale nilipokaa mara Mr. Lee akaniita, Abdul, come.
Eh.
Nikaenda pale kwa Mr. Lee, anambia
Mm.
that is your brothers, what he talking to you, what he was saying. Nikamwambia that is my brother, my friend, not is my brother, it's my friend Mr.
It's my friend, yeah.
Lee. Anaambia okay, what he say about it? Nikamwambia tu amekuja kunishtua pale, kuna ndugu yake mmoja mgonjwa.
Mm. Ukajua kumwongopea.
Sasa anaambia nende nikamwangalie, kwa sababu nilishamwambia mimi kama atakuwa ugonjwa ule utamrudia, mimi ninayo miti naweza nikamchumia nikamletea.
Mm.
Ndio anaambia Mr. Lee, Abdul, don't lie to me. Nikamwambia so Mr. Lee, what am I saying lie you? Why must I lie you? Anaambia okay Abdul, now you become a witch doctor now. You become a witch doctor, Abdul. Naambia yeah, I'm a Rasta man, Mr. Lee. Okay. But now you don't have a Rasta anymore. Naambia yeah, but I'm still Rasta. Anaambia okay. So if the time you're going to go there, yeah, Nikamwambia Mr. Lee, yes, I must go to see what the sickness he have it. Nikamwambia okay. Akanambia okay Abdul. Babu Sefu, Mr. Lee ni mtu mmoja yani muelewa sana.
Mm.
Yaani unaweza ukamdanganya na akaelewa wewe unamdanganya, lakini yeye akajifanya kama hakukuelewa.
Mm. Unamdanganya akakuitikia tu.
Yaani kama hakukuelewa kwamba wewe unamdanganya yeye,
Yeye.
ili asikukwaze.
Ina maana ashakusoma tayari.
Yani ina maana asikukwaze yani. As ilipofika tu lunch time ile, nikamfuata Mr. Lee, Mr. Lee, I'm going to find you something to eat. You have a money, Abdul? Nikamwambia I don't have a money. Yeah, you always you must say you don't have a money. Of course now your money you take for the months to me. That's why you say every time you don't have money. Nikamwambia yeah, Mr. Lee. Since the month started until now, I never get my money to you. Anaambia okay. End of the month I'm going to give you. Anaambia okay. Basi pale pale akanitia 100. Sefu kuna watu wana moyo, alafu kuna watu yani sijui nikwambie nini Babu Sefu.
Ana moyo.
Akanigea hela ile randi 100. Na akinipa ile randi 100 mimi naweza nikakaa siku mbili tatu sijamuuliza kitu. Basi mimi pale nikaona nikatoka kwanza nikaenda zangu nikanunua bagal, mkate ya duara ile, nikanunua miwili ile.
Mm.
Nando's wanauza mikate, nikatafuta nikaipata Nando's ile ile barabara, nikaenda nikanunua mikate na chizi, nyama, nikachukua kule nikaja nayo mpaka kule nyumbani kwa ule mshikaji. Kufika pale nje na wakuta wanawake wamekaa hapa nje. Yule mkeo kuniona tu akaenda akamwamsha mshikaji ndani. Yaani alikuwa hakulala, yani kenda akapumzika tu juu ya kitanda. Sasa yule mkeo kuniona ananiambia, hey, my brother, he's your friend, he's too sick man. Anaambia rafiki yako mgonjwa ile mbaya.
Anakwambia ni.
Mkewe. Sasa yeye amuona mgonjwa kwa sababu jasho linamtoka.
Lamtoka mtiririka.
Amtiririka jasho. Kanambia let's go inside. Kaenda mpaka ndani, kwenda namkuta ndani kule.
Jasho mtiririka.
Kavua shati nini, kabaki na kibuke bukta, lakini kalajua kitanda, lakini jasho la mtiriri.
Kipensi. Tiririka.
Naona vile tu nikafungua. Sina unga wa kuchoma. Sikuja na unga wa kuchoma.
Mm.
Nikafungua, nikamtolea cocktails mmoja, kaambia washa hii.
Mm.
Akawasha, akavuta, akavuta. Anambia Abdul, just little bit now. I feel now I'm healing. Anasema ajisikia kidogo, yani kama katibiwa, yani kapata tiba yani.
Afadhali eh. Sawa dokta.
Ya, nikaona hii kasheshe hii. So what I must do to you, Abdul, take this my money, tomorrow must come with the stuff, man. Sefu anantia tena shilingi 600.
Mm. 600 randi.
600 randi, ananipa 600, 600.
Randi 600, randi 600 ile 600.
Kantia 600.